Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, wafungwa katika gereza la Naivasha sasa wamesema wataenda mahakamani kutafuta haki ya kushiriki katika zoezi la upigaji kura kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao, kinyume na ilivyo sasa ambapo wanaruhusiwa tu kupiga kura ya kumchagua rais pekee.
Wafungwa hao wamesema ni haki yao kikatiba kushiriki katika shughuli za uchaguzi na wanataka kushiriki katika kuamua mkondo wa uongozi wa taifa hili.
Tangu mwaka 2017 wafungwa wamekuwa wakiruhusiwa kupiga kura ya kumchagua rais pekee baada ya mahakama kuamuru hivyo mwaka 2013.
Alan Ochanda anaarifu.
Hatua ya mahakama kufanya uamuzi kuwaruhusu wafungwa kupiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 2017 ilikuwa ya kihistoria, japo waliruhusiwa tu kumchagua rais. Baada ya kuonja matunda hayo, wamerudi tena. Mara hii wafungwa wa gereza la Naivasha wanasema hata wao wanastahili kupiga kura kuwachagua viongozi katika ngazi nyingine na wala sio urais pekee.
Sababu mmoja wetu ndiye aliweza kufile hii petition ndio tukaruhusiwa. So vile vile pia hii opportunity ambayo tumepata pia vile vile pia tutarudi kwa koti vile tu tumeeleza na hapo mmoja wetu hapo awali, turudi kuweka petition nyingine tena.
Nilikuwa naomba pia serikali tupee nafasi pia tuweze kuchagua hawa wabunge wengine kama MCA, senator, na ndio maana itasukuma pia kama tukipata nafasi hata kuchagua wabunge wetu mahali hapa, kuna uwezekano pia wataweza kutusaidia katika zile sheria zetu ambazo ziko pale bungeni.
Uamuzi wa mahakama kuwaruhusu wafungwa kupiga kura na kumchagua rais pekee ulizingatia kwa sana kutokuwepo kwa uhuru wa wafungwa kutangamana na jamii. Hivyo kutokana na kuwa wengi wao wamezuiliwa katika magereza yaliyo mbali na makwao, na wakati wa kupiga kura hawawezi kuruhusiwa kuondoka gerezani na kwenda vituo walikojiandikisha kama wapiga kura, na ndipo wakaruhusiwa kupiga kura ya urais pekee. Wanasema hali hii ya sasa inawanyima haki ya kushiriki uchaguzi kikamilifu.
Wakati tunaposhikwa tunapitia changamoto, ID zinaenda, DCI wanakukataza kitambulisho, lakini unakuta vile umesettle vizuri, unakuta pengine prison inatusaidia sasa hiyo opportunity ya kuweza kukata vitambulisho na kufuatilia hata zile zimepotea.
Changamoto kubwa ile tuko naye ni kwamba hawa ndugu zetu wengi hawana vitambulisho, lakini tumeongea na watu wa vitambulisho na very soon wametuahidi watakuja kuwakatia vitambulisho ndio waweze kusajiliwa kama wapiga kura.
Usajili wa wafungwa kama wapiga kura umekuwa ukiendelea japo idadi ya wale wanaojisajili hairidhishi. Tume ya uchaguzi ilikuwa na malengo ya kuwasajili takriban wafungwa 5,000.
Tukaona ni vizuri tuje tuwasajili, na tunaona kwamba nambari ni kubwa. Tunatarajia kusajili ikiwezekana zaidi ya 1,000 wao wapiga kura, ingawa labda kati yao kuna wale ambao wamejisajili ama wako katika sehemu zingine, lakini tuhakikisha kwamba tumeweza kusaidiana nao hapa.
Alan Ochanda, KTN News.
Tutaangazia kuona kama hilo litaweza kusikika ama hiyo haki wanaotafuta wataweza kuipata, lakini sasa tuelekee